Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, nimeweza kumtafuta mmoja wa wamama ambao nao wanafanya ibada ama wanaswali katika msikiti huu mdogo ambao unauona hapo. Labda mama, tufahamu kwanza jina lako na nini ambacho mnakutana nacho kama wamama mkiwa kwenye sehemu yenu ya ibada. Tuanze na jina lako.
Kwa kweli naitwa Wetu Alifa Kumbulu, ni mswalina wa nani wa Muungano. Sisi ombi letu naomba mtujenge msikiti. Kwa kweli msikiti wetu ni mdogo, tunapokuja msikitini wengine tunakaa nje. Naomba ombi lenu mtujenge msikiti.
Na tunaona pia tumeambiwa kwamba hata watoto wenu hawa hawana sehemu ya kusomea, ni madrasa hakuna. Hii labda upande wenu kina mama mnalionaje na mnatakaje lifanyike?
Na kweli watoto pa kusoma madarasa hamna. Kwa kweli naomba tuletee nani maostazi watusomeshe watoto wetu, baadaye tuwategemee watusomeshe sisi wenyewe.
Na nikushukuru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wafuatiliaji mnaofuatilia Maalim Shabani Online TV, aula yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, na ndugu zetu kwa ujumla, kama tumekuja kuwatembelea, tusikilize hizi nasaha fupi. Makusudio ya kujengewa hii nyumba ya Allah ni kufanya ibada. Tumefahamiana vizuri eh? Kufanya nini? Kufanya ibada. Isije ikatokea tumejengewa msikiti alafu msikiti tena watu hawasali, itakuwa ni mtihani. Madrasa watoto hawasomi. Ifanyike juhudi, Allah akitufanyia wepesi na kheri, tukijengewa msikiti basi watoto wasome maneno ya Allah, ili hawa ndio watakuja kuimarisha huu msikiti. Wazee waenda zao hawa, mshanifahamu, hawa ndio maimamu wa baadaye. Na nyinyi vijana mnatakiwa mshikamane na maneno ya Mwenyezi Mungu, msikimbie nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wazee walikuwa kama nyinyi na nyinyi mtakuja kuwa kama wao. Wao wanaondoka msikiti, nani anakuwa imamu, nani anakuwa khatibu, nani anakuwa msomeshaji wa Qur'ani? Na akina mama tuwasimamie watoto zetu kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atatuwafikisha kheri na atatujalia baraka. Wapenzi watazamaji na wapenzi watukufu wa Maalim Shabani Online TV, hapa tupo katika kijiji cha Muungano, yani tumeacha Songea mjini. Hapa tulipo tunakwenda boda ya Mozambiki, sio mbali sana, ni karibu tu na Msumbiji, ni masaa kama 5 tu kwenda, yani kiufupi tuko karibu na boda kabisa huku. Watukufu Waislamu, dini nyinyi mpo, Waislamu mpo katika mafeni huko. Mpo katika mafeni, watu kuwapo kwenye misikiti yenye AC, lakini kuna watu hata hiyo bati ya kuzuia nyumba ya Mwenyezi Mungu hamna. Huu msikiti ndani unavuja unavyouona. Na pili, watu wanaswali nje kama unavyoona. Madarisi hakuna madrasa ya Qur'ani, mshanifahamu? Yani watu hawa vijana wanasoma mumu msikitini, muda wa kuswali inabidi watolewe nje, wakae nje, watu wasali, yani hivyo. Kiufupi tunahitajika kuijenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko kando kabisa huku pembezoni kabisa, hamna, sisi tumetokea, hamna mtu wa kuwafadhili. Sisi tumetokea Dar es Salaam. Mmoja katika ndugu yetu Bwana Ahmed, alhamdulillah, kwa kuguswa kwake na jambo hili akatia mafuta gari kwa gharama zake, katuchukua mpaka huku ndani. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amfanyie wepesi kwa ajili tu ya kuja kuipigia debe nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuwa na jambo la kufanya mpaka aje huku. Yeye kaguswa katuleta. Wewe nawe pia ukiguswa, changia ulicho nacho. Kuna namba zimetajwa za maimamu na viongozi wa msikiti, kwani hakuwa na jambo la kufanya mpaka aje huku. Yeye kaguswa katuleta. Wewe nawe pia ukiguswa, changia ulicho nacho. Kuna namba zimetajwa za maimamu na viongozi wa msikiti huu, zichukue hizo na jina hilo ambayo alilolitaja. Kama una gharama, ukiona vipi, tutume sisi kama mnavyotutuma katika majambo mengine. Tulipojenga nyumba za wajane, tulipojenga nyumba, tulipoenda kupeleka msaada kwa mayatima, basi tutumeni hata kutoka Dar es Salaam kuja huku, tutakuja kwa hali na mali, tutaufikisha huo msaada uliotoa, na ikiwezekana hata kama kukaa wiki mzima kusimamia nyumba ya Mungu, tuko tayari kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaisimamia, tuhakikishe nyumba ya Mwenyezi Mungu inasimama. Watoto hawa ni wengi, na hawa unaona ni muktasari, tumekuja tu ghafla, hawajaalikwa.
Je, kama tunakuja kwa mwaliko maalumu, umma mkubwa kiasi gani? Kijiji ni kikubwa, lakini kijiji chote hamna msikiti zaidi huu msikiti unaouona. Watukufu wa Islam, gusweni na hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni kila lililo na kheri, wapenzi watukufu. Sisi ni ndugu zenu na mimi ni Maalim Shabani. Tumetokea Dar es Salaam na tulikuja hapo Madrasa fi Sabilillah kule Matogoro kwa ajili ya wa madrasa, na leo tumekuja mpaka huku. Pia huwa tunatembea na majambo mbalimbali, tunahusika na masala ya kitiba pia. Kwa ajili hiyo ndugu zanguni, aya wapenzi watukufu, kwamba na ndugu zanguni Waislamu, sisi tumekuja kuwatembelea, hatukuja tuna swala la msikiti. Pia huwa tunahusika na masala ya tiba, na kwa sababu sisi tunafanya tiba kwa jamii na tiba yetu twajitoa kwa ajili ya Allah, iwe mjini iwe kijijini, kokote tunapokwepo, kadiri vile Mwenyezi Mungu alivyotuafikisha, tunawasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani tiba kwa kupitia Qur'ani. Leo tumekuja mimi kama Maalim Shabani na timu yangu nzima na uongozi wangu mzima nimekuja nao hapa nikiwa na mwenyekiti wangu tumekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia masala ya msikiti, lakini na mengine sisi tulionayo tasadaku yetu tunaweza tukawaachia na nyinyi mkatuombea dua. Hapa sasa hivi tunapozungumza, labda kuna mtu anasibiwa na maradhi ya kichwa, yani kichwa kinamuuma, akitumia panado kichwa akisikii, akitumia kichwa chake cha muuma. Kwa upande wa kina mama, nani yuasibiwa kichwa cha muuma? Kichwa kinauma. Anjo, hii ni bahati tumewajia. Sasa itumieni hii fursa japo dakika 5 hizi. Hapo sasa hivi kichwa kinauma?
Ah, saizi ya kiume.
Niko nataka mtu kichwa ambacho kinamuuma. Sasa hivi wewe kiume, si ndio? Basi mwenyekiti wangu nipe hayo maji, njoo njoo, usiondoke. Nipe haya basi, kikiuma chukua haya maji, kunywa vifuniko vitatu, mengine paka katika kichwa chako. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakuafu na atakufanya wepesi. Nani ambaye kinamuuma sasa hivi? Sasa hivi nani kina sasa hivi kinauma? Hakiumi kichwa. Tunataka mtu sasa hivi ambaye kinamuuma.
Sasa hivi hapa.
Kinakuuma. Unajua kwa nini unaumwa na kichwa? Unajua kwa sababu huvai kama walivyovaa hao. Umeshanifahamu vizuri eh? Uvai kama walivyovaa hawa, ndio maana kichwa cha kuuma. Kwa sababu mashetani wanakufuata muda wote. Umeshanielewa vizuri? Sasa hivi kinauma. Haya. Basi inshallah taala Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, atakuponya na Allah atakufanyia sala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Unajisikiaje kichwa chako sasa hivi?
Hapa kiniumi sana.
Hakikuumi sana? Kimepungua? Hakijaisha moja kwa moja? Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Ema hapo?
Hapa kiniumi.
Hakikuumi. Sasa nakuhusia kitu kimoja. Jitahidi kuvaa stara. Umeshanifahamu eh? Vaa nguo zile kama walivyovaa, kama alivyovaa huyu hapa. Jifunike mwili mzima, jitahidi kuvaa nguo ndefu, kwa sababu unapovaa nguo hii malaika hawakai na wewe, mashetani ndio wanakuwa marafiki zako. Fanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na hii hali haitarudi tena insha Allahu Taala. Mwingine anayesibiwa na tumbo, mwingine macho anayemuuma anamuwasha na kereketa kama mchanga, anayeumwa na tumbo sasa hivi, lakini hapa sasa hivi la muuma.
Macho.
Macho yanakuuma hapa sasa hivi, macho yanauma.
Eh.
Allah atakuafu insha Allahu Taala kwa uwezo wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah Allahu Akbar. Bismillah Allahu Akbar. Bismillah Allahu Akbar. Hemu fungua mbele macho yako, bado yanauma?
Yanatulia.
Yametulia. Insha Allah Mungu akufanyie wepesi. Na, chukua na haya maji, tumia, uwaweka kwenye macho yako. Ushanifahamu eh? Hata si wewe, hata kama ni mtoto, hata kama ni jirani, chukua haya maji, kama ni macho yanamuuma, kama ni kichwa kinamuuma, mpe haya maji insha Allah Taala, anywe vifuniko vitatu na kifuniko kimoja au kidogo ataweka mle kwenye macho au sehemu inayomuuma, Allah atafanyia uwepesi inshallah katika hilo jambo. Na lingine, jitahidi katika ibadati inshallah taala. Haya, tunageuka upande wa pili huku kwa wanamume, maana muda hatunao. Mzee, nini kinakusibu hapa sasa hivi?
Yaani kwa kweli mwili wangu sana sana kuanzia mgongo ya huku chini.
Yaani kinachokuuma hapa sasa hivi ni nini?
Ni mgongo.
Mgongo. Hapa mgongo na maana unauma.
Ndio.
Haya. Bismillah. Unaitwa mzee nani?
Mzee Saidi.
Mzee Saidi, mashallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, mgongo utapoa kwa idhini ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hebu fanya hivi mgongo wako, fanya hivi. Geuka na huko, maumivu bado yapo?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Inshallah yataondoka. A'udhu billahi, kaa hivyo hivyo tu. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Bismillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hebu sachi tena maumivu.
Wamekimbia kimbia kidogo.
Ameondoka. Ngoja usiondoke. Mashallah, unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Saidi Ali.
Mzee Saidi Ali, mashallah. Mzee Saidi Ali anasema mambo yamekaa sawa, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akuafu. Haya ni maneno ya Allah. Allah ndiye anayewaponyesha waja wake, ana sababu, mimi ni sababu tu. Mwenyezi Mungu ndiye anayewaponyesha waja wake. Usisahau kuswali rakaa mbili kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba hii hali asirudishe tena insha Allahu taala. Haya, tupate huku tumechukua watatu na huku tupate watatu inshallah. Naam mzee wangu.
Nakuja mimi kaka.
Aha.
Mimi macho yangu michozi na vuja, sitazami vizuri.
Hautazami vizuri muda wote yani.
Muda wote.
Haya, Allah atakufanyia wepesi insha Allahu taala. Ndugu yangu mtazamaji unayefuatilia Maalim Shabani Online TV, tupo huku kijiji cha Muungano karibu na boda ya Msumbiji. Tumekuja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, pia tumekuja kwa ajili ya jamii. Huku watu hawafikagi huku, ni nadra shekhe. Watu hawajui kwamba Qur'ani inaponya, watu hawaifahamu kwamba ile yakini ya Qur'ani. Ukitaka kujua njoo sehemu kama hii, ukitaka kujitoa njoo sehemu kama hii. Angalia juu. Angalia juu. Haya, nataka macho yawe wazi. Fungua na hili. Fungua kaa vile vile tena kama mwanzo.
Haya.
Yameingia?
Hajaingia.
Eh?
Ili hajaingia.
Imeingia.
Sasa kwenda nasema kweli huku hakujaingia bwana.
Hajaingia mengi ila lakini yameingia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah Allahu Akbar. Mzee, hebu angalia vizuri macho yako. Unaonaje sasa hivi?
Bado.
Bado machozi, bado nini?
Bado machozi yale.
Hebu futa kwanza yale maji. Inawezekana unasema machozi kumbe ni maji.
Maji? Bwana huyu.
Haya. Hapo hali ikoje?
Ndio yamezidi machozi yale sasa.
Yamezidi kabisa yani.
Yaani kabisa yani.
Ehe, sawa, haina shida. Allah atakuafu na atakufanyia uwepesi. Ulishawahi kutumia dawa yoyote?
Nimetumia dawa yoyote na watu kama nyinyi hapa.
Lakini Mimi sio sharifu.
masharifu. Mwenzie anayetoka Dar es Salaam huko huko.
Yani watu wote kutoka Dar es Salaam wote.
Ndio.
Sasa mzee wangu sikiliza, nikwambie jambo. Haya nitakupa. Ukitia yatazidi, ila usiache kutia.
Yakimalizika?
Nisikilize, mimi si unataka kupona au unataka nini mzee?
Sawa, nataka kupona.
Sasa nisikilize mimi ninachokueleza.
Sawa kaka.
Tia kama nilivyokuweka mimi.
Ndio.
Chukua mengine, osha uso mzima. Kidogo tu.
Ndio.
Chukua vifuniko vitatu kunywa. Ili zoezi utalifanya kwa muda wa siku 3. Hata ukitia ukiona inatoka zaidi, isikushughulishe. Ikifika muda wa kuweka weka, fanya asubuhi na jioni.
Sawa.
Asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Umeshanifahamu vizuri?
Sawa kaka,
Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu ataondoa hiyo hali.
Sawa.
Umenifahamu eh? Haya tunakupa bure, hatukuuzii. Wewe nenda katumie na Mungu atakushika mkono.
Sawa sawa.
Sawa. Usisahau kuniombea dua shehe.
Mimi sisahau.
Haya, mashallah. Huyu ni tupate kijana mmoja. Jamani, katika watoto wa kiume nani? Wote wazee watupu, tuwape nafasi na watoto jamani. Aha, Gaddafi.
Na.
Wa alaykum salam. Masikio mazito?
Hapana.
Nafanyaje, yanauma? Muda wote inakuwa yanauma? Hapa sasa hivi yanauma?
Yaani kama sisikii vizuri hivi.
Kama usikii vizuri. Yanatoa uchafu ndani. Lete yale maji Sheikh. Basi haya maji inshallah taala tia kwenye masikio yako huku na nyingine tia huku, Mwenyezi Mungu atakuafu na huo saa utakata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani? Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Ndugu zanguni, sisi hatuna la ziada hapa tulipofika. Tunasema kwamba kikubwa zaidi tushikamane na ibada. Tushikamane na nini? Ibada. Muhimu sana kina mama kushikamana na ibada. Maisha bila ibada sio maisha. Wanasema ibada ndiyo mpango mzima. Maisha bila sala ni mtihani. Chonde chonde khamsu salawati, ipatikane japo swala 5. Sawa sawa jamani.
Baraka itapatikana na nuru itapatikana. Tumefahamiana wazee wangu huko? Wazee wangu tumefahamiana? Ipatikane nini? Swala tano muhimu sana. Sawa jamani? Tusiufanye huu msikiti kuwa kama ni gofu. Tusali sala tano. Sala zenu mtakavyozisali, Mungu ndo ataamini kweli kilio chenu mnahitaji msikiti. Msiposali nyinyi wenyewe mkaomba tu nyumba ije ikae kama urembo, unaweza usije msikiti ukaenda sehemu nyingine kwa wanaohitaji kufanya ibada. Muwashawishi vijana kama mnavyowahimiza kwenda mashuleni kwenda kusoma, na kwenye swala muwashawishi kwa nguvu hiyo hiyo kusoma Qur'ani. Ile nguvu mnayotumia kuwapeleka mashule, asipoenda shule wamchapa, na kwenye Qur'ani itumike nguvu hiyo hiyo, kwa sababu hivi leo ili upate mtoto mwema sharti akijue kitabu cha Allah. Tumefahamiana vizuri jamani? Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sisi hatuna la ziada, ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, sina la ziada. Tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila mtu mwenye jambo lake inshallah taala lile linalomsibu, mwingine labda anaona haya kulisema mbele za watu, mweleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo jambo lako, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ihdina siratan mustaqima. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma sahil lana mimma nuridu wa najjina mimma nakhafu bifadlika ya latifu. Allahumma ishfina mardana warham mautana. Allahumma ishfina mardana warham mautana. Allahumma ishfina mardana warham mautana. Wahdina wa najjina min alqawmi adh-dhalimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Maji wa Maalim Shabani Online TV, kipindi ni Hali Halisi, na tukiwa tuko hapa eneo hili la Muungano, nimekutana na viongozi wa msikiti, imamu, lakini pia nikakutana na baadhi ya wamama ambao wao wanafanya ibada kwenye eneo hili, na hii ndio kama vile ambavyo imamu ametanabaisha kwamba wanahitaji pia walau ipatikane na nyumba ya wafanya ibada, tukimaanisha madrasa. Hakika vijana kama hivi hawa wanafundishwa na wazazi wao nyumbani, lakini hawana kituo maalum kwa ajili ya kufanyia ibada. Shime alaikum, tuungane na wana Muungano, tuwasiliane na imamu, makamu mwenyekiti kwa namba za simu hizo ambazo ziko hapo. Kru nzima ya Maalim Shabani tuko hapa kuhakikisha kwamba hali halisi tunahitimisha namna hiyo, lakini nikwambie tu endelea kusubscribe Maalim Shabani Online TV. Nyuma ya kamera siku ya leo alikuwepo Omari Shehoza, msimamizi wa haya ni Shaban Ibn Khamis, Maalim Shabani kutokea kituo cha tiba cha Ummu Shifa. Msimulizi wako mimi nikiwa na huzuni tele, machungu yakiwa yamenijia kuangalia nyumba ya Allah ikiwa ndogo kabisa. Mimi ni Shekhe Mungia, tuwasaidie Waislamu hawa wa Muungano kuwatafutia nyumba iliyo bora zaidi kwa ajili ya ibada na jengo la wafanya ibada. Wabillahi taufik, Shekhe Mungia.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan.